Jambo popote ulipo mtazamaji, natumai buheri wa afya siku hii ya Jumatano, ikiwa ni siku ya kwanza mtazamaji ya kusikiliza rufaa katika mahakama ya upeo, ambapo kundi la mawakili wakiongozwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga likiongozwa na James Orengo, wakili mkuu Paul Mwangi, wakili mkuu Philip Murgor na Julie Soweto lilieleza hitilafu zilizokuwepo wakati wa kuhesabu kura baada ya uchaguzi wa Agosti 9, jinsi zilivyonakiliwa na mashahidi wao kupitia hati kiapo. Mtazamaji, hapo kesho itakuwa zamu ya makamishna wane wa IEBC, tume ya IEBC na mwenyekiti Wafula Chebukati na baadaye rais mteule William Ruto. Na mtazamaji, basi bila kupoteza muda tupate habari kamili. Langu jina ni Dolly Mwirigi, karibu. Wakili mkuu Philip Murgor anasema mifumo ya teknolojia ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilihujumiwa na watu ambao hawakuidhinishwa. Murgor ambaye anamwakilisha Raila Odinga katika rufaa kupinga kura za urais alisema kuna ushahidi wa kutosha kwamba mfumo wa IEBC ulivurugwa na watu wasiojulikana na pia kuna ushahidi kuwa matokeo ya kura katika fomu zilibadilishwa kabla ya kupachikwa tena. Kulingana na Murgor, teknolojia ya IEBC ilivurugwa na kwamba matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati si ya kweli. Wakati huo wakili mkuu Paul Mwangi alisema Chebukati anapaswa kuwajibika binafsi kutokana na kile alichotaja kuwa uchaguzi wa urais uliovurugwa, akimshutumu kuwa kukiuka katiba.
The entire commission in its, as defined by my colleague Paul Mwangi, the entire commission ought to have been fully aware of, gazetted where necessary, and it would certainly help if they were also Kenyan nationals. Integrity is the information used should be accurate, complete, protected by various and protected from malicious modification, which includes alteration or obstruction, either by authorized or unauthorized persons. There was lack of security. The first instance that demonstrates this is the operation and use of the IEBC and availability to, I repeat that again. The first is operation and use of IEBC election materials and equipment to identified unauthorized persons. And I'm referring in this regard to the now infamous Venezuelan nationals.
Na mtazamaji, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa amesema kulikuwa na utaratibu wa kupunguzwa kwa kura zake na za mgombea mwenza Martha Karua katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022 kupitia kwa wakili wake katika rufaa kuhusu kura za urais katika mahakama ya upeo James Orengo. Raila alidai kuwa idadi ya kura zilizopunguzwa kutoka kwake ziliongezwa kwa mshindani wake wa Kenya Kwanza William Ruto. Orengo alisema atathibitisha mahakamani kuwa idadi ya wapiga kura walioshiriki katika uchaguzi huo na idadi ya kura zilizopigwa haziambatani, huku akiongeza kuwa hitaji la asilimia 50 na kura moja liliafikiwa kwa ujumlishaji wa kura kwa njia isiyo sawa.
We want to persuade you that the second respondent never attained that constitutional threshold. And going back to the Constitution on that particular article, Article 138, sub-article 4, it was made part of the Constitution by the framers of the Constitution to give legitimacy to anybody elected as president to the effect that he had widespread support of the Kenyan people, and that is evidenced by the requirement that the president-elect must have at least 25% of the votes cast in each of the more than half of the counties. We are not dealing with that point. We're dealing with
Na tukisalia kotini ni kwamba wakili Firoz Nurji ameitaka mahakama ya juu kumpata mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutofaa kuendelea kushikilia wadhifa huo. Katika mawasiliano yake katika siku ya kwanza ya kusikilizwa kwa kesi Jumatano, Nurji alisema Chebukati amejiruhusu kutumiwa kuunda serikali ambayo inakiuka katiba. Nurji alimshutumu Chebukati kwa kubadilisha kanuni za IEBC pamoja na katiba ili kuhakikisha anaweka kando makamishna wengine katika uhakiki wa kujumlisha matokeo. Wakili huyo mkuu aliambia benchi ya majaji 7 kwamba mtu mmoja hawezi kuruhusiwa kutumiwa hila sawa katika chaguzi mbili. Ikikumbukwa mahakama ya juu mwaka wa 2017 ilibatilisha matokeo ya urais kwa kile kilichoeleza kuwa kulikuwepo na dosari katika uwasilishaji na kujumlisha kura.
We saw only Mr. Chebukati doing these duties and not doing these duties as part of the commission, but by himself, together with his clerks, together with his team members, to which I will come in a moment, but not in their capacity as having any decision-making powers over the steps he was taking as the person doing tallying and verifying. The returning officer, into brackets, commission chairman, and the 87 itself, the regulation, is an amendment and is referred to by Mr. Chebukati. We submit that Regulation 87 and this pathway that he has put down is a repeat of Article 138(3)(c), but with one significant alteration. Instead of the IEBC receiving the votes, instead of the IEBC verifying the votes and declaring the tally and the verification, he has put his own name, the chairman.
Na mtazamaji, shughuli ya kujumlisha kura za urais kwa mara nyingine kutoka vituo 15 vilivyotajwa kuwa na utata imefanyika hii leo katika jengo la Forodha jijini Nairobi. Vituo hivyo ni pamoja na shule za msingi za Nandi Hills na Sinendeti kaunti ya Nandi, Belgut Kapsurel na Chepkutum kaunti ya Kericho, Mikindani na Jomvu na Wizara ya Maji kaunti ya Mombasa. Nyingine ni shule za msingi za Mvita, Majengo na shule ya msingi ya Mvita kaunti ya Mombasa, Tinderet Konmo kaunti ya Nandi na Jaro Gathanji na shule ya msingi ya Kiheo kaunti ya Nyandarua. Jopo la majaji 7 linaloongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome liliagiza maafisa wa tume ya IEBC siku ya Jumanne kuwasilisha masanduku ya kupiga kura ili kura za urais zihesabiwe tena. Majaji hao walitoa maagizo hayo wakati wa kikao cha maandalizi ya kusikilizwa kwa rufaa ya kupinga matokeo ya kura za urais yaliyowasilishwa na mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua wamepinga kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule. Mahakama ya Upeo iliagiza zoezi hilo la kuhesabu kura lifanyike katika muda wa saa 48 na ikamilike hapo kesho mwendo wa saa 8 alasiri na kisha baadaye ripoti kuwasilishwa mahakamani. Na mtazamaji, sasa tuelekee katika taarifa ambazo zinahusiana na kaunti mbalimbali, na ni kwamba wiki moja baada ya kuapishwa, gavana wa Embu Cecily Mbarire amebuni jopo kazi la wanachama 6 lililojukumiwa kutoa mapendekezo yanayolenga kuboresha mfumo wa afya ambao umezorota katika kaunti hiyo. Jopo kazi hilo linaloongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa huduma ya matibabu katika Wizara ya Afya Daktari Francis Kimani. Kulingana na gavana huyo, lina jukumu la muda wa mwezi mmoja tu kutoa suluhisho la kuimarisha sekta ya afya. Akizungumza afisini mwake alipokuwa akizindua jopo hilo, gavana huyo alidokeza kuwa anatilia mkazo kuona Na kwa akti katika vituo vyote vya afya katika kaunti hiyo. Mbarire alisema utawala wake umeafikiana na halmashauri ya kusambaza vifaa vya matibabu nchini KEMSA kulipa deni la shilingi milioni 47 lililoachwa na utawala uliopita.
We have a debt ya 47 million katika KEMSA, lakini leo tumelipa 35.8. Kwa hivyo we are still left with about 10 million to go, lakini hii itatuwezesha kupata dawa za kuendelea kutumia as we clear, na ndio maana tunauliza MCAs watu support na kutupatia pesa ya kutosha. Hizi dawa ambazo tumelipa siku ya leo 35.8 million ikiwa ni part payment, sio yote tumelipa, tumelipa ile tungeweza kulingana na ile pesa tulikuwa nayo, kwa sababu jana nilipoenda KEMSA tuliweza kuongea na CEO na akasema tukilipa kidogo ataweza kutuachilia dawa zingine ambazo zitaweza kutupeleka kitu mwezi moja, mwezi moja na nusu. Kwa hivyo hizi dawa zikifika, mimi mwenyewe na deputy governor wangu tuta receive hizo dawa, kwa sababu tunataka kujua process ambayo dawa zinafika na ile process inatumika kudistribute hizo dawa kwa facilities zote za Embu County kutoka level 2 mpaka level 5, na kuhakikisha tunafuatilia hata utumiaji wa hizo dawa katika mahospitali kila siku.
Na tukijitosa uwanjani ni kwamba dereva wa timu ya mbio za KCB Nikhil Sachania anasema kuwa na matumaini ya kumaliza hatua tano bora wakati wa raundi ya sita mashindano ya kitaifa ya mbio za kitaifa KNRC yanayotarajiwa kufanyika wikendi hii mjini Nanyuki. Huu ni mkutano wa kwanza ushindani wa Sachania baada ya mbio za safari za WRC za mwaka huu mnamo Juni, ambapo alimaliza wanne katika kitengo cha ubingwa wa kitaifa na michezo ya mbio ya Kenya na wa 18 kwa jumla. Mashindano ya hadhara ya KNRC Nanyuki yataanza na kuishia Greystones, ambayo pia ni mahali pa hifadhi ya huduma na makao makuu ya rally.
Yeah, I'm pretty excited for it. It's been a couple of months since we got into the car to drive. We drove the car on Sunday, just a little test. Car is feeling good, and I'm looking to be out there. Looking forward to be out there. Well, locally, I hope to get a top 5 at least. I hear there are quite a number of cars taking part this rally, so it'll be a good competition. Yeah, we hope to get a top 5. Obviously, we're always rooted. We're always there just to have fun and give a competitive finish. I mean, the car was pretty okay after the Safari Rally. We had a minor hiccups that we needed to sort out in the car. Just a few parts that we needed to change and a few parts we needed to test to make sure everything is in order. We did come across a few items on Sunday, which we've now resolved. But yeah, the car is good to go, and yeah, we're ready for Saturday.
Na taarifa hiyo ya michezo inatukamilishia Dira ya Hope TV jioni ya leo. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuungana nasi. Nitakuwa hapa tena kesho majaliwa. Langu jina ni Dolly Mwirigi. Alamsiki.